Then nikimaliza after hii concept ambayo tunaenda kumaliza, ndio tutabaki na training mbalimbali, mambo mapya ambayo tutakuwa tunajifunza hivyo. Kuna watu mtakuwa mnatuma link for representation. Tuwe serious guys, just a little serious. Yani kila mtu awe serious kidogo tu, yani userious kidogo unatakiwa kidogo tu, hata tu serious hivyo, lakini kidogo kidogo. Maana sioni userious wote unaendelea kwenye group, hamna ambaye anatuma link, yani hamna, I mean so link nitakuwa nimeenda mbali. Kwenye group sijaiona mtu akisema pair fulani maybe ideas, yani kila mtu yuko busy na mambo yake, hamnaga mtu ambaye yupo serious kwenye group. Ndio maana sometimes hata mimi mwenyewe nawaza, nitume link ya nini, link ya nini, hata nikituma link tutafanya nini? Okay. Nikija kwenye how to identify structures, ni kipengele kidogo sana, yani ni kipengele kidogo ambacho hakihitaji maelezo mengi wala nini mara, kwa sababu tushapita kwenye direction bias, tushapita kwenye market structure, tumebakisha how to identify structures, yani kwamba kwenye market structure tuliongelea kuna higher highs and higher lows, kwamba hii kwenye uptrend kwamba ukija ukimark validation and invalidation point, always price huwa inarudi ndani ya validation and nini and invalidation point. So nini huwa ambacho tunakiangalia hapa ndani? Nishawapa qualification zote za price kurudi hapa, nishawapa kila kitu, yani nishafundisha almost karibu kila kitu ambacho kitasababisha nini price yetu hiyo inarudi kwenye validation and invalidation point. So what we are looking for inside of validation and invalidation point, tunaangalia nini ndani ya validation and invalidation point? Yani nini huwa tunakiangalia hapa ndani? Hapa ndani huwa tunaangalia structures. Structures zenyewe ni validation and invalidation point, kwamba kitu ambacho kinatengeneza structure ya market ni validation and invalidation point. Kwa hiyo sisi kitu ambacho huwa tunakiangalia ni validation and invalidation point ndani ya validation and invalidation point. Let me say example, price tengeneza validation before haijaja ku break ile eneo kuja kutengeneza validation, ikatengeneza kitu kama hichi hapa. It means that this is validation and invalidation point ambayo price itabidi irudiwe hapa ndani. Means kwamba baada ya price kutengeneza validation and invalidation point, lazima irudi ndani ya hii validation and invalidation point ambayo tunaita structure, inside structure ambayo ipo ndani ya validation na nini na validation point. So tutarudi hapa kwenye ile eneo, tuta take entry then tutaenda juu. Kwa nini nasema leo nafundisha how to identify structures? Kwa sababu sometime kwenye time frame kubwa unaweza ukatengenezewa kitu kama validation and invalidation point kwenye time frame kubwa, lakini kwenye hiyo time frame huwezi ukagundua sehemu gani kwenye nini kuna structures, huwezi ukagundua kikawaida, lakini kuna vitu ambavyo huwa tunaviconsider kwa sababu structure ya time frame kubwa always ina nguvu kuliko structure ya time frame yoyote ile. Yaani structure utakayomaki kwenye daily ina nguvu kuliko zile structures ambazo utazikuta chini huku baada ya kushuka time frame. It means kwamba sisi tuna deal na zile structures time frame gani? Za time frame ambayo tumeanza nayo, kwamba unaweza ukaangalia kwenye time frame husika uliopo ukakuta hakuna structure yoyote, lakini kuna jinsi ya kumark hidden structures ukiwa kwenye time frame kubwa. Kitu cha kwanza ambacho huwa tunakiangalia ni wick overlap. Hiyo I think most of us tunaifahamu kwamba price ilitengeneza two candles. Baada ya kutengeneza two candles na price ikafunga candle hii na kufunga candle hii, hii candle ikaachia candle, wick yake ikaishia hapo, then na hii hapa ikaachia wick yake ikaishia wapi? Ikaishia hapo. So tutakachokifanya sisi ni kumark kwenye hii area kuja kutafuta structure. Ukishuka kwenye time frame gani? Ukishuka kwenye time frame ndogo. Na mara nyingi tukishuka kwenye time frame ndogo tunakutana na clear structure, means kwamba hilo eneo huwa linakuwa lina structures ambazo ni clear structures ambazo ni clear. So hatuna doubt na hicho kitu.
Hicho kitu. Kitu cha pili ambacho huwa tunakiangalia sisi, kitu cha pili huwa tunaangalia wick rejection, au unaweza kuita long wick rejection, kwamba price tengeneza three candles. Not that kwamba wick overlap ni candle mbili, I mean joint za candle, joint za candle, ila long wick rejection ni wick tatu, ni candlestick tatu, kwamba candle ya kwanza imefunga, ikafungua, ikafunga, ikafungua. Candle ya tatu sasa ile ambayo inakuja ilibidi itengeneze nini? Ilibidi itengeneze hichi kitu, means kwamba wick ya hii candle, wick ya hii candle itakuja kupitiliza mpaka candle hii hapa ije kufunga huku. It means kwamba candle hii ilitakiwa iishie this area hapa, lakini kitendo cha kuja kupitiliza mpaka candle hii hapa, mpaka wick ya candle hii hapa, it means kwamba hii candle ni structure ya market ambayo ilikuwa created. Ukishuka kwenye time frame ndogo utakuta kuna structures ambazo hazikuwa tested kwenye hii area. So huwa tunaangalia hiyo areas, candle ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu inashuka mpaka down, inakuja kumpitiliza huyo. Kwa sababu gani nasema hii ni area of structures na price lazima irudi? Kwa sababu kila candle ikifunga ni validation point na kila candle ikibreakiwa ni invalidation point, haijalishi ni candle time frame gani. So ukija ukiangalia hii ni validation invalidation ambayo ilikuwa break, ina maana hapa price ilitengeneza shift of the market ndani ya time frame ndogo. Kwa sababu gani nasema itengeneza shift of the market? Kwa sababu nimesema kila structure, kwa mfano hii ilikuwa ni validation and this was invalidation. Kitendo cha hii invalidation kwa break design price kaenda juu, ina maana kwenye time frame ndogo ukishuka utakutana na kitu kama hichi hapa. Kwenye long wick rejection utakutana na kitu kama hichi hapa, kwamba price ilitengeneza shift ya market at this point, kwamba tunategemea price irudi ndani ya validation and invalidation point. Kwa hiyo ukimark hiyo long wick rejection utakutana na kitu kama hicho kwenye time frame gani? Kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo hizo ndo njia tatu ambazo tunazitumia kwa identify structure. Ya kwanza long wick rejection, ya pili wick overlap, ya mwisho no, ya mwisho sijaelezea. Ya mwisho ni nini? Ni reversal candlestick. Reversal candlesticks ni kama tunavyozifahamu. Tuna reversal candlestick, I think zipo aina nyingi, I don't know kwa majina. Kasome candlestick Bible utakutana na hivyo vitu, japo ni kufuru kuita candlestick Bible. Basi tafuta hicho kitabu. Kuna ile candle like this one, I don't know inaitweje, I don't know inaitweje. Kama kwa majina kuna mtu anazifahamu anaweza zikataja. Kuna nyingine imekaa like this one, yani huwa nazifahamu kwa kuzi identify, kwa kuzifahamu tu, lakini ukija kwenye swala la nini sizifahamu. Na nyingine ina wick ndefu ya chini kuliko ya juu, hii sijui inaitweje, yani nazifahamu hivyo. Alafu kuna nyingine ina kabodi kadogo na kabodi kadogo, alafu hapo kabodi juu kuna wick ndefu na chini kuna wick ndefu, yani sio kabodi kadogo kivo, wastani. Alafu kuna nyingine ina kabodi kadogo kadogo kupita kawaida, yani kama kamstari. Alafu juu kuna wick na chini kuna wick, juu kuna wick na chini kuna wick. Hizo candle zote ni reversal, nimezikalili kwa kuziangalia hivi, majina sizifahamu. Alafu kuna nyingine imekaa like this one, hii nakumbuka inaitwa hammer, hammer sijui kwenye forex kuna hammer, sijui hama gari, sijui hama kuhama nyumba kama mpangaji, sijui hama nyundo. I think ni nyundo of course, natania tu, just joking. Hiyo ukiangalia hizi candlestick ni hizi candlestick huwa zina form structures, yaani kwa kuziangalia chap chap huwezi ukagundua kama ni nini ni structures, lakini huwa zinatengeneza nini? Huwa zinatengeneza structures kwenye time frame ndogo ukishuka. Hicho ni kigezo namba tatu cha kuidentify structures. Kwa hiyo ukikuta ndani ya validation and invalidation point kuna vitu hivyo vitatu, ujue ni structures. Kitu cha kwanza, wick overlap.
Wick overlap huwa ina respond sana, yani huwa ina respect sana ile wick overlap ya mwisho ambayo imekuja kufanya break of the market. Kwa mfano hapa tukakutana na kitu kimekaa hivi, hii candle ndo iliyo break, ndio? Then kuna previous candle, last previous candle ambayo ilikuwa hapa. So means kwamba price itakuja ku respect, kwa sababu chini utakutana na wick overlap nyingi sana. Kwa utakachokifanya wewe ni kumark hii wick overlap ya mwisho ambayo imekuja kufanya nini, ambayo imekuja kufanya break of the market, break of the market. Wick overlap ya mwisho inakuwaga strong kuliko za chini sana sana kwenye ma volatility, sana sana kwenye ma volatility na sio currencies, japo kote ina respect vizuri, lakini sana sana kwenye currencies. Wick rejection always huwa inatokea moja tu, sio nyingi. Yaani mara nyingi ndani ya validation and invalidation point unaweza kukuta wick rejection imejitokeza moja tu, as this area maybe ijitokeza chini au ilijitokeza chini wherever. Hivyo utakachoangalia wewe ni hivyo vitu, hivyo vitu, yeah, hivyo vitu utakachokiangalia wewe ni hivyo vitu. Kitu cha mwisho ambacho ni reversal candlestick, nayo huwa inatokea maybe moja au nyingi, lakini mostly inapenda kutokea moja. Let me see on Euro AUD. Hapo nadhani nimeeleweka kwenye hicho kipengele. Sidhani kama kuna sehemu sijaeleweka, si ndio? Kuna sehemu sijaeleweka?
Nakuelewa.
Umeeleweka.
Mimi nimekuelewa.
Umeeleweka mkuu.
Nice, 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 nice. Let me see on this one. That was a validation point and this was invalidation point. So what we are looking for, we are looking for a structure on weekly time frame. We are looking for structures on weekly time frame. How and why? Because nimesema kwamba validation ya, yani structure ya time frame kubwa huwa inakuwa strong kuliko structure ya time frame yoyote ile. Note hicho kitu kwamba structure ya time frame kubwa inakuwa strong kuliko structure time frame yoyote. Kwa hiyo tukija hapa tukimark validation and invalidation point, tutakuja tugundue kulikuwa kuna structures kwenye hili eneo lote. Kwa nini nasema kwenye hili eneo lote? Kwa sababu ukiangalia kuna candlestick, hii candlestick ambayo ni hata hivyo niliichora, kuna hii, kuna hii, zote hizi ni structure, lakini hizi structures zimekuja kuwa tapped by huyu hapa, huyu candle akaja kuwa tapped na huyu hapa, lakini I think kuna kitu aliacha. Kwa ukija ku mark hii area, I think ndo area ya structures. Kwa ukija ukimark ile eneo, jamani, trading view yangu Premier imegoma kufunguka, I don't know why. Kila nikifungua nikilogin inarudi ile ile, kila nikifungua nikilogin ndo iliyonichelewesha mpaka nimechelewa kutuma link. Napiga zoom saa 5 kasoro, sio mbaya, kikubwa tuelewane tu, tuelewane, japo mnaingia sana na kutoka sana yani. Okay, tukija kwenye time frame ndogo like 1 hour, kuja kuangalia, je, ile area shida huyu sijui kama atarudisha clear. Umeona? Na niliwaambiaje, ukiona mara nyingi mostly ukiona wick rejection. Kwa nini nimesema ile ni wick rejection? Let's back on weekly. Let's back on weekly time frame. Ni kwamba umeona hii ni wick rejection. Kwa nini nimesema ni wick rejection? Ukiangalia previous candle ili hapa ili close chini ya wick hapa, means kwamba kwenye hii wiki ukimark kwenye hii wiki ya previous candle na hii wiki ndefu iliyokuja hivi, ina maana hapa kuna shifting of the market ilitokea, lakini hii candlestick ilikuja ku fill zile area after nini? After. Yani hapa ninachofundisha sana sana ni kusoma candle kwenye time frame kubwa. Unaweza ukaingia kwenye time frame kubwa ukasoma candle kama kawaida. Kama hapa mimi naona kabisa hii make kila close of the candle, candle ina vitu vitatu, ina open of the candle, then low of the candle, High of the candle, close of the candle. Ina maana after every open or close of the candle means that, no, high and low of the candle means that kuna validation and invalidation point. Kwa hiyo hapa was an invalidation. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni zone ambayo haija break. Lakini baada ya hii zone kufunga chini, ina maana hii ilikuwa validation and this was invalidation point. Kwa hiyo tutakachokibaki sisi hapa, sijui kama nitaweka vizuri, lakini I think nitaweka. Kwenye hii wick hapa kulikuwa kuna structure ambazo hazija tested. Ina maana hii ni long wick rejection ambayo ilikuja kutestiwa, lakini kuna structures ambazo ziliachwa ambazo tumekuja kuzitafuta wapi? Kuzitafuta huku kwenye time frame ndogo, mpaka nimeshuka 1 hour. Huku 1 hour tunakuja tukaangalia mifano, sio kwamba ndo time frame connection yetu imeconnect hivyo, no. Kuja tukaangalia how price was. Yeah. Kwa hiyo tukija tukiangalia, unakuja kuona kabisa this was last previous low and this was break of the market. It means that hii hapa ilikuwa shift of the market. Baada ya price kushift na ikafunga juu hapa kwenye 1 hour, ikarudi kwenye structures ambazo ni hizi hapa, then ikaenda juu. Baada ya kurudi kwenye structure ikaenda juu. Umeona hicho kitu ambacho sidhani kama ilikuwa ni easy kukigundua, yani kwenye time frame kubwa kilikuwa hiding kidogo, yani kilikuwa hiding kidogo. Kwa hiyo nitakachokuja kuangalia mimi ni kwamba hii structure ishakuwa tested, tahamisha shift yangu ya market kwamba ilikuwa ni hapa, tamark this area as validation and invalidation point, price irudi hapa ikatake entry. Kwa huku chini hamna structure nyingine. Nitakuja kukiangalia ni hapa ndani. Ukija hapa ndani nitagundua price take entry na kwenda juu. Kwa hiyo kuna hii area hapa na kuna hii area hapa. Lakini let's mark this one. Price iliingia lakini haikuja kutest vizuri. Na ukija ukiangalia hapa ndani pana ka candlestick ambako hakajawahi kuwa tested. Kwa hiyo Euro AUD sasa hivi tunamwangalia kwenye jicho la kubuy kwenye hiyo area kama atatupa confirmation ambazo nilielekeza before. Kwa hiyo tunaangalia kwenye hiyo area, je, kulikuwa kuna nini? Mpaka price before mara ya kwanza ikarudi ikatesti ikaondoka. Unaona price irudi ikaingia humu ndani ikaenda juu, na ilitembea pips za kutosha tu. Pips sio haba, ilitembea almost pips ngapi? Tembea almost karibu pips 496, pips 400, yeah, kitu kama hicho, sawa na dola 40, no, lakini sio kweli tu, ni sahihi, ni sahihi. Huwezi kusema pips 49 zisi pips, of course pips almost hapa. So tukija kuangalia nini kilikopo hapo ndani, tukashuka kwa mfano 15, sijui kama price down maana hizi trading view za bure hizi na maajabu yake, ndio maana tunawasimu mtengeneze trading view premier. Kama kuna mtu, wengi tunajitafuta, of course kuna baadhi hatuna PC, fanya analysis kwa simu, lakini hata kwa simu of course uwe na premium. Unaona, ashanikataza kurudi zaidi hapo, yani inaboa, inaboa. Ngoja kesho nihangaikie tena kulogin kama ataniruhusu, makila ni ujinga na ushubwada na uchoko mbavu sana, mbavu sana. Mbavu. Ah, hivyo nadhani nimeeleweka fresh. Kuna mtu hajanielewa mpaka hapo? Kwanza nione mwenye swali. Mzee, usiogope, tupo tisa humu, lakini just imagine, yani huwezi kwanza humu sidhani kama kuna mtu anamfahamu mwenzake, cha kwanza. Sidhani kama kuna mtu anamfahamu mwenzake. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali, usiogope kuongea kama una sauti mbaya, sisi tunakusikiliza. Kikubwa wewe uelewe, uelewe wewe, sio watu waliomo humu. Waliomo humu hawakuhusu wala nini. Wewe jiangalie mwenyewe, kwa sababu future yako inakutegemea mwenyewe. Japo watu mnaingia gani, kitendo cha kuingia na kutoka mimi kinanikera sana. Naonaga kitu kinanikera kama kuingia kutoka. Ehe, uliza swali mzee.
Walikuwa wanakuangua huko huko au unauliza swali? Mwenye swali guys, sitaki maswali DM, sitaki maswali DM. Kila mtu aulize swali hapa hapa, kama haiwezekani basi tutakuja kuuliza kwenye group wote, tutakujibu wote au nitakujibu mimi mwenyewe kwenye group huko. Maswali ya DM mimi sitaki, yaani mambo ya kusumbua na DM sitaki. Wakati tupo wengi na sisi tunafanya kazi as a teamwork, ndio maana nimewaweka kwenye group. Nilikuwa na uwezo wa kumtumia kila mtu linki kwenye nani, maana naweza nikawa achieve wote nikaweka kwenye achieving, then nikawa nawatumia link kila mtu private, lakini kuwaweka kwenye group means kila mtu ana uhitaji wa mwenzake. Huyu jamaa kanyoosha mkono. Uliza swali, andika kama unaona uvivu, andika swali. Kama unaona aibu, unaonea aibu wanaume wenzako,
Kaka, naomba kuuliza mnyolo.
uliza swali
Hapo kwenye nani time frame gani nzuri kuangalia hizo nini wick overlap?
yoyote ambayo utaanzia wewe kama time frame constant one, especially daily, daily plus and daily kwenda juu, daily, weekly, monthly.
Ah, sawa. Ina maana unaweza ukaitumia sana sana kwenye constant time frame.
Ya kwenye constant is time frame maybe na situation one, ila constant is one, I mean monthly, weekly, daily, 4 hour na one sana sana hizo hapo, ila hizi nyingine za chini hizi no. Usitumie wick rejection wala wick overlap wala labda utumie hizi time frame ndogo, utumie sana hizi nini reversal candlestick maybe, ila hizi wick overlap na wick rejection huko chini no.
Ah,
Swali lingine
sawa. Sina swali jingine mzee. Ni hilo tu nilikuwa.
ankuulize mimi swali. Haya basi,
Uliza, uliza.
hicho au umenishtua na kichwa chako.
Uliza. Hamna, uliza. Zamani.
Kuuliza kidogo lazima ushtuke.
Sina swali, maswali yangu yote utayajibu. Maswali yangu yote mepesi utayajibu. Ehe, mwenye swali mwingine Mustafa, una swali au unaje hapo?
Aisee, nilikuwa nataka kuuliza
Ah.
kuhusiana na tunapoziangalia hizi wick overlap hizi au wick rejection, tunakuwa tunaangalia pia direction ya trend au wake, unaweza ukakuta labda imetokea hapo haipo kwenye direction ya nanilii, kama ni ya constant time frame inakuwaje?
Of course, yeah, swali lako nimeelewa. Ni kwamba lazima tuangalie trend ya market. Yaani ni lazima trend ya market ndo kila kitu. Yaani trend ya market ndo kila kitu. Kama una mtaji wa dola buku unaweza ukaweka 0.10 ukaingia ukaangalia trend ya market ina buy, una buy, unaendelea kwenda na market huko huko inakwenda. Hicho ndo kitu ambacho cha kusisitiza zaidi. Yaani trend ya market ndo kila kitu. Yeah, lazima tuangalie trend ya market. Nimeeleweka?
Yeah, nakusoma.
Yeah, swali lingine. Kwanza ngoja nianze na mmoja mmoja. Fikiri umenielewa?
Nimekuelewa sasa, niko kwenye kanani ka kelele kidogo, ndio maana unaona niko kimya kidogo.
Ndio.
Ah. He, nawe brother hapo ume unmute mic. Nataka uulize swali. Oya big step sijui hapo ume unmute mic swali lako.
Ah, hamna, mimi sina swali bro. Tuko pamoja.
Ehe.
Maana sasa hivi tuna force. Tuna force. Watu hamuelewi, sijui mnamuogopa nani. Okay, nimeeleka. Next class, I think next Zoom. Ngoja kwanza hii video nitawatumia wote Telegram. Kuna group ile ya student ya Telegram. Kama upo ni text ni quad. Kama upo just chill and wait. Nitatuma hii video ya leo zeni mpitie mwangalie angalie. Mtataka mifano nini? Yani tunatumiana kwenye group mwe mwe. Yani siku zote mwanafunzi ambaye kuna yule mwanafunzi nilimposti mwanafunzi na wanafunzi wangu wawili naweza nikasema best students. Wote wale ni best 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 kweli. Wengine wote sijaona chochote. Hamnipi mifano, yani hamna, siwezi nikisema hamna lolote. Of course mpo vizuri, lakini ndio hivyo, sioni reactions za kujituma. Ndio ubiza wa maisha ya guys. Hapo tukutane kesho nadhani. Kesho jioni tuna Zoom nyingine. Au mnasemaje?
Ese poa.
Itakuwa fresh.
Haina noma kesho uhakika.
Hapo pamoja.
Ah, unasikia Valentino?
Ya boss.
Yaani unajua mimi niko kwenye shughuli ya mzee hapa sasa, ndio maana umeona leo sijauliza swali. Unaona?
Tutakamatana hata kesho, sio mbaya.
Yaani ninakuwa kwenye.